Ni simanzi hapa bungeni jijini Dodoma, ikiwa leo ni siku ya kuaga mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama aliyefariki dunia 24 Aprili 2022 katika hospitali ya Tumbi kule mkoani Pwani. Taarifa nyingi zaidi zitakujia kupitia hapa Uhondo TV na tukio zima ambalo linaendelea na kile ambacho kinafanyika kutokea hapa bungeni, ikiwa ni sehemu ya kuaga mwili huu. Viongozi mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kuweza kuaga mwili huu, lakini pia wabunge na waheshimiwa wabunge mbalimbali pia nao wapo hapa kuweza kuaga mwili huu, na wanafamilia pia nao wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kumuaga katika tukio hili la kuaga mwili huu hapa bungeni jijini Dodoma. Ripoti kamili ni kupitia Uhondo TV. Hii ni Uhondo TV. Hakikisha una subscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba.
Ninaleta salamu za pole sana, kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kama mnavyofahamu yuko nje ya nchi kikazi. Kwa hiyo kwa niaba yake ninaleta salamu za pole sana kwa familia. Angependa kuwa hapa, lakini majukumu ndiyo hayo, na tukio hili limemkuta akiwa huko akifanya kazi nyingine kwa ajili ya Watanzania. Ninaomba mzipokee. Lakini pia pole sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wote. Jambo hili ni kubwa, poteza mbunge kijana kabisa ambaye alikuwa ni matumaini ya wengi kama tulivyosikia, hasa huko Rukwa, kina mama wanyonge. Lakini bila shaka mimi sina wasiwasi kwamba Mwenyezi Mungu atazipokea kazi zake njema na atamkaribisha katika ufalme wake. Nadhani wamesema vizuri hapa, yaliyobaki kwetu kama Watanzania, kwa wabunge vijana, kwa wabunge akina mama, ni kuiga mfano mzuri wa ndugu yetu Irene ambaye amepumzika hapa. Tumeambiwa juu ya tabia yake njema, na bila shaka mama na familia walifanya kazi nzuri ya kumlea katika maadili. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Lakini hata sisi viongozi ambao tuna umri mkubwa bado tuna mambo mengi ya kujifunza, uzalendo kwa taifa letu. Kila mmoja akajifunze nafasi ya binti huyu mdogo, akatumikie vizuri katika nafasi yake kwa kujali wale ambao hawakujaliwa kama sisi. Lakini pia nataka nilete pia salamu za Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na wananchi wa Zanzibar, nao wote wameguswa sana na msiba wa mwenzetu huyu Mheshimiwa Irene Ndyamkama. Kwa hiyo hayo nao naomba muyapokee, na bila shaka salamu hizi ziwasindikize mnaposafiri kwenda kumpumzisha, mkijua kabisa kwamba taifa zima na Watanzania wote wanalia pamoja na familia. Lakini tukiendelea kulia kama ambavyo tumefundishwa hapa, tukiendelea kulia kwa matumaini, tukiamini kabisa kwamba iko siku moja tutakutana na mpendwa wetu Irene huko juu mbinguni. Lakini kubwa, tujiandae kila mmoja, tusije kuwa sasa kama yule tajiri, itafaa wote sasa tuwe ni wale maskini akina Lazaro. Nadhani Mungu ni mwema, atatuhurumia madhaifu yetu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunawaombea safari njema mtakaposafiri kwenda kule Rukwa. Mwenyezi Mungu awatangulie, lakini mkae mkijua kabisa kwa matumaini kwamba Irene tutakutana naye siku moja, tutafurahi pamoja kule mbinguni.
Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awafariji wote mliofika, awabariki sana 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 kwa wema wenu, kwa kuwa pamoja na familia wakati wa kulia, lakini kama ambavyo wakati wa pilau tunakutana, hili nalo ni muhimu, tuendelee kusindikizana. Asanteni sana.